Kumecha kucha na makucha yake, na tayari vitu ni vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, especially baada ya voice note ambayo imevuja akisikika PETMAN WAKUACHE ambaye ni mume halali kabisa wa bibie Dodo ambao walifunga ndoa siku chache zilizopita, na nilikusogezea stori yao hapa. Lakini pia Wema Sepetu kama moja ya watu wa karibu hakuhudhuria kwenye tukio hili muhimu kabisa kwake PETMAN WAKUACHE, na sio mara ya kwanza kwa sababu tunakumbuka alifiwa mama yake mzazi PETMAN WAKUACHE, Wema hakuhudhuria. Akaja akafanya engagement party hakuhudhuria, lakini pia kwenye hii shughuli ya harusi kabisa nayo hajahudhuria, jambo ambalo limemhuzunisha sana PETMAN WAKUACHE na akashindwa kabisa kujizuia, hivyo akaamua kufunguka kinaga ubaga vile ambavyo amekereka, vile ambavyo ameumizwa na kitendo cha Miss Tanzania wa 2006 Wema Sepetu kushindwa kuhudhuria kwenye shughuli yake, kwa sababu tayari alimwandalia mpaka vazi kwamba asije akatafuta sababu kwamba hana vazi, akamtafutia. Sasa sikiliza voice ya kwake Peti alafu nitarejea.
Ni rafiki yangu sana. Wema ni mtu ambaye kakabidhiwa mimi na marehemu mama yangu. Najitoa sana kwenye kitu chake chochote kinachomhusu yeye au ishu yake yoyote iliyomzunguka, mi lazima niwe front. Kama ni mbaya, kama ni nzuri, nitaisoti. Kiukweli kutoka moyoni nilisikitishwa sana kitendo cha Wema. Nimemwambia nina kitu nafanya kikubwa. Harusi sio kitu kikubwa kama kukutoa mahali au kumchumbia mtu ni kitu kikubwa. Nilimtaarifu Wema, nikamtafutia fundi wa kumshonea nguo anayotaka kuvaa. Fundi akamfuata alipo, kampima, nikamlipia kwa mapenzi yangu ili nimuone pale rafiki yangu nitafarijika zaidi. Lakini mwisho wa siku yeye kaamua kuni disappoint. Hakutokea kwenye shughuli, hakuna message yoyote ya kuniambia Peti, labda nilikuwa na tatizo hili, Peti, labda nilikuwa na hili. No, kakaa kimya, na siku hiyo alikuwa yeye na watu wake, anakula bata na watu wake. Kwa hiyo mimi ni mtu wake, lakini sio mtu wake kiundani. Ndo nilichokijua hicho. Kama ningekuwa mtu wake kiundani kwenye jambo langu kama lile, na nimefight kama hivyo kumtafutia fundi amshonee nguo apendeze, aje na nguo yake, hadi leo ninayo by the way. Nimeichukua mimi kwa fundi, wala hajafuata nguo wala hajapokea simu yoyote tangia nilivyokuwa nampigia. Na mimi siwezi kumlaumu, siwezi kujua, labda watu aliokuwa nao ni muhimu zaidi kuliko mimi. Lakini siku mimi natoa mahali, yeye alikuwepo, yuko sehemu na rafiki zake, ana enjoy, anakula bata na nini. Mimi sio muhimu kwake.
Sasa hii ni voice ambayo imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wanaijadili kwa namna tofauti tofauti, wengine wakimhurumia PETMAN WAKUACHE, lakini pia wengine wakimponda na kumwambia kwamba ni mtu fulani hivyo ambaye anapenda sana kujitilisha huruma na sio kufanya action, kwa sababu tunakumbuka mara ya kwanza alipofiwa na mama yake mzazi na Wema Sepetu kushindwa kuhudhuria, aliongea vitu vingi sana, lakini baadaye Wema Sepetu alimuomba msamaha na mambo yakakaa sawa. Haikuishia hapo. Kwenye sherehe yake ya uchumba Wema Sepetu akapatikana sehemu fulani akijidai na marafiki zake, huku PETMAN WAKUACHE akiwa na huzuni sana. Sasa watu wengi pia kwenye mitandao ya kijamii wamemshauri PETMAN WAKUACHE huu muda ambao anakaa kulilia kuonyeshwa upendo na Wema Sepetu, ni bora basi angepata kuhangaika kuweza kuzipata haki zake za kumuona mtoto wake Taraji, mtoto ambaye amezaa yeye PETMAN WAKUACHE na dada wa Diamond Platnumz Esma Platnumz ambaye amekuwa akimpa wakati mgumu sana. PETMAN WAKUACHE kuna vitu vingi ambavyo havipo sawa kwa upande wake vinamtesa, mojawapo ikiwa ni Esma Platnumz kumzuia kuona mtoto wake Taraji, lakini pia ukaribu wake na Wema Sepetu ambao mara zote umetilia mashaka. Kuna baadhi ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wamekwenda viral sana na wanahoji, je, ni ukaribu tu ambao analilia PETMAN WAKUACHE ama Peti alishapita kwa Wema Sepetu na design fulani kama ana wivu naye? Of course pia watu wengi wanahoji sababu za Wema Sepetu kumtenga kiasi hiki Peti wakati yeye anapokuwa na jambo lake PETMAN huwa anajitoa kimasumaso ni nini?
Of course hakuna hata sehemu moja ambayo Wema Sepetu alishawahi kueleza sababu za yeye kutokuhudhuria kwenye matukio ya Petman Wakuache. Of course pia kiacha hivyo, Wema Sepetu amekuwa akitajwa sana na skendo za yeye kutokuwa na ushirikiano kwa wenzie, na most likely amekuwa akitaka watu wamsapoti vitu vyake yeye, lakini yeye linapokuja swala zima la kusapoti wenzie anakuwa mzito sana, jambo ambalo linapelekea stori za hapa na pale kwa social media. Nimeona mpaka Juma Lokole ametia neno kwenye haya ambayo yanaendelea na akaweza kufunguka kwa upana kabisa akielezea kwamba anachotaka hili movie liendelee ili tu pajulikane ni wapi panapovuja, kwa sababu kindakindaki kindani ndani kabisa kimaelewano, yeye mwenyewe mhusika hili swala linamchanganya na anajaribu kuongea na Wema Sepetu hapati maelezo ya kutosha. Of course pia hata hivyo tunajua Juma Lokole hamkubali Petman Wakuache, na yote ni kwa sababu ya rafiki yake kipenzi Esma. Nakumbuka hata kipindi ambacho Petman Wakuache amefunguka kujuta kuzaa na Esma, Juma Lokole ndiye alikuwa front page kabisa kumtetea Esma na kumponda Petman kwamba ni chawa fulani hivi ambaye hawezi kuwa na maisha yake, instead anaishi kwa kutegemea uchawa. Of course wapo ambao wamemhurumia Dodo wakidai kwamba amepata mwanaume ambaye atamuumiza sana kwa sababu anateswa na vitu vya ajabu na anashindwa kushughulikia mambo ambayo ni muhimu zaidi kwenye maisha yake. Vinasikika vitu vingi kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kila kitu, na vitu vyote ambavyo vinasikika vimeendelea kusababisha stori za hapa na pale, lakini pia muda huo huo vimeendelea kufanya mambo yazidi kuwa mengi, ijapokuwa bana muda ndo umekuwa design fulani kama hautoshi hivi. Sasa itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, ila na uhakika nikijua lazima nitakachokifanya nitarejea hapa ili nije nikujuze wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi na haya ambayo nimeyasogeza kwako. Sasa utatoa maoni yako hapo chini kwa box la maoni na mie nitayapitia, lakini pia nakukumbusha uendelee kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika utakapofanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa mimi sidhani kama kuna jambo lingine ambalo natakiwa ni share na wewe zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.